Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, ninakualika katika ulimi wangu, uwe mwepesi kuongea na kuelewesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni mimi hapa Mtume Meshak. Ninakuja hapa leo kwa taarifu ya kwamba ikiwezekana, kesho, sijui maamuzi ya serikali, ninaweza nikafungwa au ninaweza kuwekwa huru. Jambo la mimi kuwa hapa ni kuwataarifu ya kwamba muniombee. Serikali ya huku ni tofauti sana. Serikali ya huku, watu wawili wanaweza kufanya kosa hiyo kosa moja, lakini mtu huyu akipendwa na judge anapewa penalty ambayo ni ndogo zaidi kuliko huyu mwingine. Kwa hiyo ninataka mtanikumbuka kwenye maombi yenu. Sikutaka kuongelea jambo hili, nimetaka kwanza liende hivi kwa sababu unajua wanadamu sio wazuri, wanadamu ni watu wabaya sana. Hakika wanadamu tena wanaposema ya kwamba dunia sio mbaya, wanadamu ni wabaya, wanadamu wao wao hawajakosea. Hoset modre. Wanadamu hawajakosea kweli, dunia sio mbaya, wanadamu ndio wabaya, na wanadamu ni wabaya kupitia yule mwovu Ibilisi. Wiki iliyopita kiufupi, kama sikosei, wiki mbili zilizopita, siku ya Jumatano au kama sikosei inaweza kuwa wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita, nimefungwa. Nitaweka picha hapa. Nimefungwa, nimekuwa ndani ya jela saa kadhaa, najua ni masaa 6 kama sikosei. Sasa walikuja kunichukua hapa, ilikuwa ni saa 1 za asubuhi, yaani nikingali ninaamka, bado sijaamka, nikaja nikagongwa hapa kwenye mlango ya kwamba kuna watu ambao wanataka kuongea na mimi. Sasa cha kushangaza, yani ni mambo ya giza tu, ni kama vile ibilisi alikuwa yuko nyuma ya kila jambo. Cha kushangaza ni kama vile tena watu ambao walisababishwa nishikwe ni watu tena wa karibu na mimi. Kwa hiyo ndio nimepelekwa kule. Reason why nimepelekwa ni kwa sababu kama ulifuatilia ushuhuda wangu, mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Sipendai kuongelea sana ubaya wangu kwa kuwa sitaki niutukuze, ila natukuza uzuri wangu katika Kristo. Lakini wakati nimekuwa kwenye mambo ya kiujambazi, nilikuwa ninakunywa sana vileo vya kila aina. Sasa kuna mara kadhaa nikashikwa shikwa, ninatembeza gari nimelewa, sio muda mrefu sana uliopita, najua inaweza kuwa miaka 2 iliyopita, nimeshikwa na polisi mara kadhaa ndani ya miezi 2 najua. Sasa baada ya kushikwa, siku show up kwa court, yani kiufupi, unaposhikwa na polisi huwa wanakupa tarehe ya kwenda kusamba mahakamani au ya kwenda yani upewe sasa ile penalty, utalipa hela kadhaa au utatumika muda kadhaa. Sasa ule muda mimi sikuwa na huyo muda, so unajua mimi nilikuwa mtu ambaye sikuwa ninajielewa, na hata nilipoenda Afrika nilipopakwa mafuta kila kitu, nilikuwa nikingali na hizo warrants ambazo zilikuwa zinanikimbiza. Kiufupi, huduma ndiyo ambayo imenichukua sana, huduma imenichukua sana, nimefikia hatua kabisa nikasahau. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninatembea sana kadiri na sauti ya Mungu. Huduma ndio imekuwa inanichukua sana ya, yaani kwenda siku bila kufundisha, siku bila kuombea wagonjwa, siku bila kujifunza mambo mengine ambayo yanaweza yakafaidisha nyinyi, ambayo yanaweza kufaidisha Bwana wa majeshi.
Yani siwe yani huwa sijisikii sawa. Kwa hiyo nimekuja kushikwa hapa kwa sababu ya hizo warrants mbili ambazo nilikuwa bado sijazifanyia kazi. Ndo wiki iliyopita, najua ni siku ya nne, nimeenda mahakamani, wamenipa leo siku hii ya nne, au sijui kama siku ya nne waniita nini Kiswahili cha halali, lakini ndio itakuwa siku yangu sasa ya sentencing. Yani sentencing ndo watataarifu ya kwamba huyu mtu tunakupa siku kadhaa ndani ya jela, au huyu mtu utalipa pesa kadhaa, au huyu mtu tunakuruhusu uende huru. Ninataka muniombee waniruhusu niende huru. Mimi wa zamani sio mimi wa sasa, nimekuwa mtu tofauti sana, isipokuwa ilikuwa ni mapenzi ya Mungu nipitie majanga na maovu ili siku moja nipate oh, premakadri alimide, ili siku moja nipate kufundisha wengine pia. Lakini kwenye ngambo ya kikawaida sio kitu kawaida kutoka kwenye anga zile ambazo nimekuwa nimefikia. Ni neema tu, ni neema Bwana amenichagua kabla sijazaliwa nipate kuwahubiria nyinyi ndugu zangu injili hii katika Matras, katika Kristo. Mtaniombea sana ndugu zangu, mtaniombea kabisa, msichoke na kuniombea. Na kwa nyinyi ambao bila hata kuniuliza tayari mmekuwa mumeenda kunichafua matras, najua Bwana atakutana na nyinyi. Sitawaombea mabaya, lakini Bwana atakutana na nyinyi. Kuna watu kuliko waje wakaulize mtumishi, kuna kipi kimetokea, tayari leo wameanza kuchukua picha ambayo kwanza nimeshangaa. Kikawaida mugshot huwa wanaweka mugshot kama umefanya tendo mbaya sana ambayo sio misdemeanor. Tendo ambayo nimelifanya mimi sijui kama ni misdemeanor, lakini sio kosa kubwa sana hapa Marekani. Yaani ni kumiss court. Watu wengi wana miss court. Unaweza uka miss court kwa sababu kazi, unaweza uka miss court kwa sababu umekosa gari. Kwa hiyo Marekani ni rahisi sana kuelewa jambo kama hilo, lakini mimi cha kushangaza kabisa nimepigwa mpaka mugshot. Kwa hiyo kwenye mugshot nikaonekana kabisa huyu mtu huyu amerudia tena kwenye njia zake za kiupagani, tena kwenye mugshot ile ambayo hawa watu waliposti Okandra Pass. Bwana nisaidie. Wamekuja kuweka ya kwamba sababu ya yeo kunifunga ilikuwa ni kwa sababu wamenishika ninalewa, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba wamenishika ninalewa mwaka wa 2019 kama sikosei, na 2020 kama sikosei. Sasa tangu hiyo miaka sijaenda court, yani ni kitu ambacho nimekuwa tayari nimesahau. Na shangaa nao wanaenda kuweka hizo tarehe sehemu ambayo wanasema eti ya kwamba yani kwa sehemu ya masababu ya mimi kufungwa. Sasa wakati nimefungwa, nilipokuwa mule mseo, seo ndio kale ka nyumba ambako wafungwa huwa wanaikalia na wanalalia. Nimekuja kuwekwa kwenye anga za kiroho, nikaja nikaona mbinu zote za ibilisi juu ya mimi kufungwa ilikuwa ni kunichafua Otrekas. Huduma hii itachafuliwa sana, hasa mimi kiongozi wa huduma hii nitachafuliwa sana, lakini ninajua tu kadiri na sauti ya Mungu, kadiri na agano niliyo nayo na Bwana majeshi, ibilisi hatoniweza hata siku moja. Hakuna siku hata moja nitaanguka kwenye huduma hii. Ninaweza nikaanguka chini sana, lakini mtaniona tena nimepandishwa juu na Bwana majeshi. Wanaweza wakanitesa kwa maneno, wanaweza wakanitesa kwa kunivunja, ninaweza nikafungwa, lakini neno la Bwana alifungwi. Mo pregadras. Tutaendelea kuipiga injili, tutaendelea kulihubiri injili, tutaendelea kufundisha, tutaendelea kuponya wagonjwa, tutaendelea kung'oa mapepo ndani ya wale wanaoteswa, tutaendelea kupigana na wachawi, tutaendelea kung'oa siri zote za kuzimu na kuziweka wazi ili kila mmoja apate kuelewa ni yupi ndiye adui wetu. Oh, Mary. Bwana Yesu, ninakushukuru. Na jambo lingine, ninaweza nikaenda wiki hii bila kufundisha. Sio kwa sababu sitaki. Kwanza kuna vitu hivyo viwili, wakini sentence inaweza ikapewa siku 10 on house arrest. Yani house arrest ni wakati wanakuvalisha lukitu fulani kwenye mguu. Sasa ule lukitu unakuwa unawataarifu uko wapi. Yani ukienda mbali, mbali na nyumba wanakuchukua sasa, wanakufunga vizuri kwenye jela zao. Yani unapaswa ikae ndani ya hizo wiki, ndani ya hizo siku 10. Lakini kama sheria yao ya siku 10, kwa sababu hizo siku 10 walikuwa wanaziweka kupitia hii COVID, kama isha itabidi waniweke jela, najua itakuwa siku 4. Ila ninajua kwa mapenzi ya Mungu sitakosa ndugu wapendwa ambao watanisaidia kunitoa katika majanga ya ibilisi oprekadra madras. Ninachokisema tena ya kwamba wiki ijayo kama nikiwekwa kwenye house arrest, ndio tutaendelea kuwa na maibada hapa kila Jumamosi. Jumamosi ni siku ya ibada kila kuanzia saa 7 kamili, yani 1 PM. Nitakuwa ninafungwa kwanza wiki nzima hii. Kama hujaona somo nyingi zinaanguka ni kwa sababu nikingali ninafungwa na Roho Mtakatifu, nikingali ninafundishwa, nikingali kwenye film school, yani ninafundishwa kwanza gisi kamera inatumika. Nimekuja kugundua kumbe mara nyingi sio kosa ya kamera, ni kosa ya mtu. Sasa ndo Roho Bwana kingali ananifundisha kwanza gisi gani ya kutumia hii kamera, gisi gani ya kuedit, gisi gani nikingali nafungwa, isipokuwa ndio niko kwenye ninaangalia somo kadhaa, lakini ni Roho Bwana ndiye ambaye ananiongoza kwenye kila somo na kunifundisha. Ninajua hata mtakapoona hii video mtaona mabadiliko kadhaa na muonekano wa video. Jambo lingine pia tumefaidika kabisa kupata vyombo vyote. Sitaongelea sana, ila nitaongelea wakati vyombo vimefika rasmi. Na pia ninajua nitabadili au kiseme kiubinafsi, nitabadili makao. Sijapata makao mazuri just because tuna wagonjwa kwenye Mlima wa Ukweli, na kwa sababu kuna wagonjwa, kuna vitanda vitanda ndani ya Mlima wa Ukweli, imebidi nihame nirudi tena pale ambapo nilikuwa ninaanzia, lakini nitapanga vizuri, nitaweka madhabahu humu ionekane kama kweli ni madhabahu na iwe ina mvuto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaendelea kuniombea na pia endeleeni kufuatilia kila somo la Mlima wa Ukweli. Ambaye ana swali yoyote, mwe mnaacha hata maswali zenu kwenye macomment, nitakuwa ninajitahidi kujibu maswali hiyo mekatras kwenye video zingine hapa hapa kwenye Mlima wa Ukweli. Au ninaweza nikatumika video kuhusu tu maswali ambayo watu wameuliza uliza. Ninaweza nikatumika video maswali 20 kutoka kwenye Mlima wa Ukweli na nikawajibu swali zote hizo. Kwa hiyo hiyo ndio majanga ambayo ninapitia sasa hivi. Ninajua amani ya Bwana itabaki kuwa nanyi na Mungu atanishindia. Bwana Yesu Kristo unayejua mioyo ya wanadamu, wale wote ambao Bwana wamenitakia mabaya na kutaka kuvunja Bwana huduma yangu hii kupitia maneno na kupitia Bwana uchawi wao wa mioyo mibaya, ninawaombea msamaha, warehemu kwa kuwa hawajui walitendalo. Na Mungu, weka watoto wako mikononi mwako. Endelea Bwana kuwafungua macho, endelea Bwana kuwakumbusha ya kwamba mtume wako anahitaji msaada wako, msaada wao wa maombi na msaada wako Bwana katika utendakazi. Ninaamini Bwana utakuwa nami, ninaamini Bwana utakuwa na huduma hii na utaiacha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.